Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana hii shule ya sekondari Soitsambu. Haya ni madarasa ya Uviko yamekamilika, pamoja na madarasa yote ya sekondari katika wilaya hii yameshakamilika. Kwa hiyo tarehe 17 shule zitakapofunguliwa, wanafunzi wote watapata nafasi ya madarasa na wataingia katika shule zote ambazo wamechaguliwa. Nichukue fursa hii kumkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ngorongoro ili akukabidhi na wewe madarasa haya yote ya sekondari.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakukaribisha sana wilayani kwetu kama agizo la Mheshimiwa Rais la kuhitaji wananchi waweze kupata shule katika wilaya yetu. Tumefanikiwa katika hili. Naomba sasa na mimi baada ya kupokea haya madarasa nikukabidhi rasmi na kwamba tuko tayari kwa ajili ya tarehe 17 kwa wanafunzi. Asante sana.
Haya. Hongereni sana jamani. Kazi nzuri. Tumuunge mkono rais wetu Samia Suluhu Hassan. Yeye ameleta fedha kwa kusitokea uzembe wa aina yoyote ile. Hatutavumilia. Lakini kikubwa zaidi tufanye kazi, tumuunge mkono. Lakini niseme tu, na kwa sababu huku Ngorongoro na mkoa wetu wa Arusha kuna jamii kubwa sana ya wafugaji. Tarehe 17 na sio tarehe 17, sasa hivi kwenye mkoa wetu wote wa Arusha tumesema lazima tufikie lengo la kuandikisha watoto katika madarasa ya awali, darasa la kwanza na wale waliochaguliwa kwenda kidato cha kwanza. La sivyo, juhudi zote hizi za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, zitakuwa hazina maana. Kwa watoto wote watoke wakaandikishwe, na sasa hivi kwenye shule zote watoto wanaandikishwa darasa la kwanza, darasa la awali na vile vile wale wanaoingia kidato cha kwanza. Tarehe 17 hatutegemei kukuta mtoto ambaye amefika miaka 4 anatakiwa kwenda shule ya awali hajaenda, miaka 7 anatakiwa kwenda darasa la kwanza hajaenda. Hilo halivumiliki.
Serikali yote ya Tanzania kwa sababu nimekusaidia.
Ndiyo. Ndiyo.
Sisi nimeona nimekuwa nimeendelea siku hizi, nimeona hii darasa na ile. Kwa hiyo nashukuru sana serikali yetu.
Ndiyo.
Nakuomba akasane watoto aingie.